Hapana, na sina shida kuonana naye.
Usifanye hivyo. Tambua kwamba Kunte yupo kwenye majanga mazito sana. Na isitoshe yule mwanamke ulikutana naye siku zile, yule sio mwanamke, ni jini. Alafu
Endelea kuongea upuuzi wako. Hivi wewe na Kunte mimi mnanionaje? Yaani mnanichukuliaje? Yaani mmekaa wenyewe. Mmeona mnitungie simulizi. Si ndio? Sasa sikiliza. Kampe salamu zake. Mwambie hivi, nisha flash kila kitu kuhusu yeye.
Mungu Baba, nakuamini, naomba unisaidie. Usiku leo nilale vizuri kabisa. Na yule jini nini? Huyu panya huyu.
Naona maluilui tu. Da? Yaani nimekuwa kama mtoto sina mbele wala nyuma. Yaani ningetoa loki hapa. Yaani hali ya leo ni mbaya kweli kweli.
Hii siku ni nzuri sana kwako na umenifurahisha sana, na nimekuja na zawadi kwa ajili yako. Hii pesa kwa ajili yako. Nenda kanywe, nenda kamkele Bishola, kamwambia habari za kumkela kuhusu Kunte, pia za kumuumiza moyo wake.
Yaani kuhusu tu kumkera. Yaani nikimkera tu wewe ndo nakufurahisha. Kazi ya nani? Nitamkera. Nitamkera. Atajuta kuzaliwa. Dawa ni hii. Nenda kutoa loki. Amekwisha. Tangalia, tarajia matokeo mabaya. Mimi ndo marukuba. Yaani amekwisha. Umekuja kunipa na mdananda. Oh. Amekwisha. Washa.
Haina haja ya kuwa mnyonge, kujihisi mkosefu na Kutokuwa na bahati. Hizo zote ni fikra potofu. Nafahamu fika binadamu, maisha yenu yanazungushwa na pesa. Shika hiki kiasi kidogo kikusaidie kwa siku ya leo, na wala sipendi kukuona una furaha, kwa sababu unafahamu na upendo mkubwa juu yako. Chukua.
Ni upendo gani ambao unaozungumzia? Ni upendo gani? Upendo ambao umenitenganisha mimi na mpenzi wangu ambaye ninayempenda Bishola. Huo ndo upendo? Upendo umenitenganisha mimi na rafiki yangu kipenzi ambaye niliyetoka naye mbali sana, nimefanya naye mambo mengi sana. Huo ndo upendo? Ama upendo gani ambao unauzungumzia wewe? Upendo ambao umetoka umekwenda kunilaza pembeni ya fukwe za bahari ambapo hastahili hata binadamu yoyote kwenda kulala. Unaongelea upendo gani wewe? Huo ndio upendo? Ha? Tangu uingie wewe katika maisha yangu umekuwa ni kikwazo, umekuwa ni umenivuruga kila kitu. Nimepoteza kila kitu. Mpaka nimepoteza kibarua changu kwa sababu yako wewe. Na alafu unasema upendo. Ni upendo gani? Hata ungekuwa binadamu mwenzangu nisingekufikiria wala kukupenda. Hata mimi pia ningekuwa ni jini mwenzio, wala kukufikiria nisingekaa hata siku moja.
Ulisema binadamu ni kiumbe dhaifu, hawezi kushindana na majini. Mdogo wangu Aisha, umesahau Suleiman bin Daudi alikuwa binadamu na Mungu akampa mamlaka ya kutawala hadi sisi majini. Sipo hapa kukupa hadithi za kale, nipo hapa kukufunza kama mimi dada yako. Ulisema binadamu ni kiumbe dhaifu. Binadamu huyo huyo amekuonyesha nguvu yake ilipo. Je, mpaka hapo ni nani ambaye ni mdhaifu?
Tumia akili sana, bila hivyo utamkosa.
Safina, chunga maneno yako.